Ndugu zangu, kwa niaba ya wizara, leo mimi kama katibu mkuu nimewaita hapa kwa lengo la kuwapa taarifa ya sekta ya mawasiliano ambaye tumeandaa kongamano kubwa tu la mwaka la TEHAMA, na kongamano hili ni la nne, lilianza mwaka 2017, 2018, 19 na hii ni 2020. Kwa hiyo hii ni kongamano la nne ambalo limepangwa kufanyika tarehe 7 hadi tarehe 9 mwaka 2020 kwenye ukumbi wa mikutano ya kimataifa ya Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Kongamano hili litawakutanisha wadau wa aina mbalimbali na kuwezesha kupata nafasi ya kujadiliana, kujifunza, kuzungumza na kubwa zaidi kuwa na uelewa pamoja katika muktadha wa kuendeleza sekta hii muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Wakati wa kongamano hili kutakuwa na matukio muhimu ikiwemo mijadala ya aina mbalimbali, maonyesho ya bidhaa za huduma na utoaji wa vyeti vya usajili wa wataalamu wetu hapa nchini waliojisajili kupitia tume yetu ya TEHAMA. Ndugu zangu wanahabari, tukio muhimu katika kongamano hili ni uzinduzi rasmi wa usajili wa wataalamu wa TEHAMA kwa kutoa vyeti vya usajili kwa wataalamu 100 wabobezi wa TEHAMA nchini. Usajili huu wa wataalamu wa TEHAMA ni utekelezaji wa sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 ambayo inataka kuwa na nguvu kazi yenye maadili na uwezo wa hali ya juu katika kuendeleza sekta ya mawasiliano na kukuza mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa kipindi cha muda mrefu tumekuwa na wataalamu wanaosimamia miundombinu hii, huduma na mifumo yetu ya TEHAMA pasipo kutambulika, kujua uwezo wao na maadili yao. Vilikuwepo, lakini vilikuwa vinakosa uratibu rasmi. Hivyo siku hiyo waziri wetu mwenye dhamana na sekta ya mawasiliano atatoa vyeti vya usajili kwa wataalamu 100 wa kwanza na hivyo kuzindua rasmi zoezi la usajili na kuendeleza wataalamu wa TEHAMA nchini.
Kazi ambayo tunaifanya ni kuhakikisha kwamba TEHAMA inakuwa ni msingi mkubwa na mwezeshaji mkubwa wa uchumi wa viwanda hapa nchini. Kwa hiyo tumeandaa kongamano kubwa ambalo wadau mbalimbali watashiriki, na katika kongamano hili tunataka na tunahitaji kwa kweli Watanzania waweze kuona umuhimu wa TEHAMA na TEHAMA katika maisha yao.
Katika sekta kadhaa kama za fedha na mawasiliano zenyewe, tumeona kwamba mafanikio ni makubwa sana, na watu wengi kwa kweli wamekuwa wanatumia TEHAMA katika shughuli zao mbalimbali. Lakini tunajua pia kwamba TEHAMA haijafika katika maeneo mengi au mafanikio yake hayajajitokeza katika sekta zingine. Kwa lengo kubwa pia ni kuchagiza mazungumzo kama ambavyo tumemsikia Katibu Mkuu akizungumza hapa kwamba uwezekano wa nchi yetu Tanzania kuwa na uchumi wa kidijitali unategemea sana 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 ICT, inategemea sana mawasiliano, ambayo kwa mazungumzo yatakayokuwepo tarehe hiyo 7 na 8 mwezi wa 10 mwaka huu, tunaamini kabisa wadau mbalimbali watatoa mchango wao, watatoa matamanio yao kuhusu Tanzania ya kidijitali, lakini hasa tufanye nini ili watu wengi, biashara nyingi, wakulima wetu, wanawake wetu waweze kupata huduma zile kadiri inavyotakiwa. Lakini ukiangalia pia katika maazimio ya nchi katika kutoka kwenye nchi ya kipato cha kati hatua ya mwanzo ya chini tuweze kwenda juu, tupate sio dola 1080 tu, tuende kwenye dola 5,000, 10,000. Ni kweli kabisa teknolojia inaonekana ndio itakayotupeleka huko. Kasi yake ni kubwa na mifano ipo katika nchi mbalimbali, lakini sasa inawezekana kabisa kwamba ICT itabeba sana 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 jukumu hili kwa sababu miundo mbinu yake, teknolojia zinazotakiwa, ubunifu unaozungumzwa ni ule ambao utahakikisha kwamba si taasisi chache tu zinazofaidi, Si makundi machache tu yanayofaidi, si sekta chache tu ambazo zinaona kwamba kwa kweli teknolojia inawasaidia, ni kuwa na mafanikio mtambuka, watu wote, sekta zote za uchumi na za jamii ziweze kufaidi kutokana na matumizi ya Tehama.
Na mambo yatakayozungumzwa katika kongamano hilo, kubwa zaidi, siku ya kwanza tutazungumza masuala ya digital vision, dira ya dijitali Tanzania. Kutakuwa na watoa mada, watatoa mada kuhusiana na digital vision tunayozungumza, hali ilivyo kwa upande wa Tanzania, mahitaji ya kuelekea kwenye digital. Haya yote yatakuja kujadiliwa na kutakuwa na panel discussion, kutakuwa na mijadala ambayo itakuwa inaendelea na yote itakuwa imejikita katika hiyo digital vision. Tutaangalia fursa zinazopatikana kwenye upande wa dijitali na jinsi ambavyo inaweza kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Siku ya pili kuna mambo mawili, kuna mambo ya ujuzi na mambo ya ubunifu. Siku ya tatu sasa tunazungumzia digital transformation. Digital transformation maana yake tunazungumzia mabadiliko kuelekea katika kutumia tehama au kutumia tehama katika maendeleo mbalimbali.